إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Surati al-Baqara, na katika darasa ya jana tulisoma aya 5 za mwanzo za Surati al-Baqara. Ni aya ambazo Allah tabaraka wa taala anazungumzia sifa za waumini. Amezungumzia sifa za waumini katika zile aya za mwanzo. Kisha aya ambazo zinafuata Allah tabaraka wa taala amezungumzia sifa za makafiri. Amezungumzia sifa za makafiri katika aya 2. Kisha akazungumzia sifa za almunafiqin, sifa za wanafiki. Kisha baada ya hapo ikaja amri ya kwanza kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ambayo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo aya za mwanzo amezungumzia wale waumini ambao ni piwa. Kisha aya 2 akazungumzia wale makafiri ambao ni piwa kabisa. Kisha aya zinazofuata Allah tabaraka wa taala akazungumzia sifa za wanafiki ili tuweze kuwajua na ili tuweze kuchukua tahadhari nao. Walamma bayyana Allahu sifati almu'minin almuttaqin alladhina salaha dhahiruhum wa batinuhum dhakara sifati ta'ifa min alkafirin alladhina fasada dhahiruhum wa batinuhum faqal, alipotaja Allah tabaraka wa taala sifa za waumini wacha Mungu ambao dhahiri yao ni nzuri na batini yao ni nzuri. Dhakara sifati taifati min alkafirin, akataja sifa za kundi katika makafiri. Alladhina, ambao fasada dhahiruhum wa batinuhum, ambao dhahiri yao imeharibika na batini yao imeharibika. Faqala, akasema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina kafaru, Hakika wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim, ni sawasawa juu yao, ukawaonya, am lam tundhirhum, au ukawa haujawaonya, la yu'minun, hawamwamini Allah tabaraka wa taala, bali wanaendelea na ukafiri wao na wanaendelea na uovu wao. Kwa hiyo hii ni sifa ya makafiri, makafiri ambao limepita juu yao neno la Allah tabaraka wa taala kwamba hawatoamini. Sifa yao ukiwaonya au kama hautowaonya ni sawasawa, la yu'minun, hawamwamini Allah tabaraka wa taala. Innal ladhina haqqat alayhim kalimatullah, hakika wale ambao limethibiti juu yao neno la Allah, biadami iman, kwamba hawatoamini, mustamiruna ala dalalihim, wanaendelea na upotevu wao, wa inadihim, na jeuri yao. Kuwaonya kwako wao, wa adamuhu sawa, kuwaonya kwako wao na kutokuwaonya ni sawa sawa. Yaani ukiwaonya, ukiacha kuwaonya ni sawa sawa, haisaidii. Kwa nini? Khatamu Allahu ala qulubihim, Allah tabarak wa taala ametia muhuri katika nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na kwenye masikio yao, wa ala absarihim ghishawa, na kwenye macho yao kuna kifuniko. Walahum adhabun adhim, ni wenye adhabu kali kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawaamini, wanaendelea na upotevu wao, wanaendelea na jeuri yao, kwa sababu Allah tabaraka wa taala khatama ala qulubihim, ametia muhuri katika nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na kwenye masikio yao, wa ala absarihim ghishawa, na kwenye macho yao kuna kifuniko. Maana yake hawaioni haki. Wala hum adhabun adhim, ni wenye adhabu kali kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni wenye kuendelea na uovu wao na ukafiri wao, hawaamini. Ni anna Allah tabaa ala qulubihim, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametia muhuri katika nyoyo zao. Fa aghlaqaha ala ma fiha min batil, Allah tabaraka wa taala akafunga nyoyo zao, akafunga nyoyo zao juu ya yale ambayo yako ndani yake katika batil. Yani nyoyo zao zina batil, Allah tabaraka wa taala akazifunga katika ile batil. Watabaa ala sam'ihim, na Allah tabaraka wa taala akapiga muhuri katika masikio yao. Fala yasma'una alhaqa, hawaisikii haqi, samaa qabulin wa inqiyad, hawaisikii haqi usikiaji wa kukubali na kusarenda. Kwa fala yasma'una alhaqa, hawaisikii haqi samaa qabulin, usikiaji wa kukubali, wa inqiyadin, na wa kunyenyekea haki itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni watu ambao wanasikia lakini hawasikii usikiaji wa kukubali na kusarenda ile haki itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Waja'ala ala absarihim ghitaan, na Allah tabaraka wa taala kajalia katika macho yao kifuniko. Fala yubsiruna alhaqa ma'a wuduhihi, hawaioni haki pamoja na kwamba iko wazi. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na hawa akhera watakuwa na adhabu kali. Kwa hiyo katika hizi aya mbili Allah tabaraka wa taala Akataja sifa za wale ambao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala, akasema kwamba sifa yao ni watu ambao wanaendelea na ukafiri wao na jeuri yao, ukiwaonya, ukiacha kuwaonya ni sawa sawa. Haya yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu limeshathibiti juu yao neno la Allah tabaraka wa taala kwamba hawatoamini. Allah tabaraka wa taala ametia muhuri katika nyoyo zao na katika masikio yao. Kwa hiyo hawatoikubali haki, hawatoisikia haki wakaikubali na kuifuata. Na kwenye macho yao kuna kifuniko ambacho kimefunika, hawezi kuiona haki pamoja na kwamba iko wazi. Hii ni sifa ya wale ambao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah taala ametaja faida nzuri katika hizi aya mbili, akasema ya kwamba ala almuslim an yatafaqada qalbahu, muumini anatakiwa auchunguze moyo wake. Fahuwa mahallu alwa'i, moyo wake ndo sehemu ya utambuzi. Waman la yash'ur bil khawfi 'inda al-maw'idha, yule ambaye hahisi hofu wakati wa mawaidha, yule ambaye hahisi hofu wakati wa mawaidha, wala biliqibali ala Allah ta'ala, wala hahisi kumwelekea Allah tabaraka wa taala wakati wa mawaidha, fa inna fihi shabaha min al-kuffar alladhina la yatta'idhuna bil mawa'id wala yu'minuna 'inda ad-da'wati ila Allah 'azza wa jalla, kama qala subhanahu anhum khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ametia muhuri katika nyoyo zao na katika masikio yao. Kwa hiyo muumini anatakiwa aichunguze nafsi yake, kama hahisi hofu wakati wa mawaidha wala hamwelekei Allah tabaraka wa taala wakati wa mawaidha, atakuwa amejifananisha na makafiri ambao hawawaidhiki na mawaidha na wala hawaamini wakati wa kulinganiwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunaposikiliza mauidha tunatakiwa tuhisi hofu na tumwelekee Allah tabaraka wa taala na tuikubali haki ambayo tunalinganiwa na ambayo tunafundishwa. Hii ndo sifa ya waumini. Lakini kama mtu atakuwa hahisi hofu wala hamwelekei Allah tabaraka wa taala inda almauidha, wakati wa mauidha, yani hahisi hofu na hamwelekei Allah tabaraka wa taala, huyu atakuwa ana sifa katika sifa za makafiri ambao wametajwa katika hizi aya mbili. Walamma bayyana Allahu sifati alkafirin, Allah tabaraka wa taala alipobainisha sifa za makafiri, alladhina fasada dhahiruhum wa batinuhum, ambao imeharibika dhahiri yao na batini yao. Bayyana sifati almunafiqin, akabainisha sifa za wanafiki, alladhina fasada batinuhum, wanafiki ambao kwenye nyoyo zao kumeharibika. Wasalaha dhahiruhum, wanafiki ambao fasada batinuhum, kumeharibika katika nyoyo zao. Wasalaha dhahiruhum fima yabdu linnas, na dhahiri yao ikaonekana ni nzuri kwa inavyodhihiri kwa watu. Faqala, akasema Allah tabaraka wa taala, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na katika watu man yaqulu amanna billah, wapo ambao wanasema kwamba tumemwamini Allah tabaraka wa taala, wa bil yawmil akhir, na siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, lakini si waumini. Yani kuna watu wa namna hii wanasema kwamba tumemwamini Allah tabaraka wa taala Na siku ya mwisho. Wama hum bimuminin, lakini uhalisia sio waumini. Kwa nini sio waumini? Mbona wamesema wamemwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho? Kwa sababu wametamka tu kwa ndimi zao, imani haipo katika nyoyo zao. Wa minan nasi taifa, katika watu kuna kundi, yazumuna annahum mu'minun, wanadai kwamba yaquluna dhalika bialsinatihim, wanasema hayo kwa ndimi zao, khawfan ala dimaihim wa amwalihim, kwa ajili ya kuhofia damu zao na mali zao. Wahum fil batin kafirun, lakini wao katika nyoyo zao ni makafiri. Kwa hiyo hawa ndo wanafiq, wanasema kwa ndimi zao amanna billahi wal yawmil akhir, wanasema hivi ili dhahiri waonekane ni waumini. Wakionekana ni waumini, zinahifadhika damu zao na mali zao. Wama hum bimuminin, lakini wao si waumini. Wahum fil batin kafirun, katika nyoyo zao ni makafiri. Wamemkufuru Allah tabaraka wa taala na wamekufuru siku ya mwisho. Anasema Allah tabaraka wa taala, yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamuhadaa Allah tabaraka wa taala na wale walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, hawazihadai isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, lakini wao hawahisi. Ya'taqiduna bijahlihim, wanaitakidi kwa ujinga wao, annahum yakhda'una Allah, kwamba wao wanamuhadaa Allah tabaraka wa taala. Walmu'minin, na waumini, biidhihari liman, kwa kudhihirisha iman, wa ibtani lkufur, na kuficha ukafiri katika nyoyo zao. Walakinnahum la yash'uruna bidhalika, lakini wao hawahisi hilo, hawahisi hilo. Lianna Allah ta'ala ya'lamu sirra wa akhfa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anajua siri na kile ambacho kimefichikana kuliko siri. Kwa hiyo wao wanahisi, yani kwa ujinga wao wanamuhadaa Allah tabaraka wa taala na waumini kwa kudhihirisha iman na kwa kuficha ukafiri. Wanahisi wanamuhadaa Allah tabaraka wa taala, lakini hawahisi hilo. Lianna Allah taala ya'lamu sirra wa akhfa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anafahamu siri na kile ambacho kimefichikana zaidi ya siri. Waqad atla'a almu'minina ala sifatihim wa ahwalihim, na Allah tabaraka wa taala amewajulisha waumini sifa zao na hali zao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameshawafahamisha waumini sifa zao pamoja na zile hali zao. Fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna fazadahumullahu marada, Allah tabaraka wa taala akawazidishia maradhi. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na watakuwa na adhabu kali kwa yale ambao walikuwa wanasema uongo. Wasababu anna fi qulubihim shakkan, sababu ni kwamba katika nyoyo zao kuna shaka. Fazadahumullahu shakkan ila shakkihim, Allah tabaraka wa taala akawazidishia shaka kwenye shaka yao. Walijazau min jinsi al-amal, malipo yanaendana na matendo. Baada ya kuwa na maradhi katika nafsi zao, Allah tabaraka wa taala akawazidishia maradhi katika nafsi zao. Baada ya kuwa na shaka katika nafsi zao, Allah tabaraka wa taala akawazidishia shaka juu ya shaka yao. Walahum adhabun alimun, ni wenye adhabu kali. Fi darki al-asfali minan nar, katika tabaka la chini la moto.
Bisababi kadhibihim ala Allah, kwa sababu ya uongo wao kwa Allah tabaraka wa taala, wa ala nnasi, na kwa sababu ya uongo wao kwa watu, kwa sababu wamedai kwamba wamemwamini Allah tabaraka wa taala na wameamini siku ya mwisho, alafu ni waongo na wamewahadaa watu, wamewadanganya watu kwamba wamemwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, alafu ni waongo. Kwa hiyo watakuwa na adhabu kali katika tabaka la chini la moto kwa sababu ya uongo wao kwa Allah na kwa watu. Watakdhibihim bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu wao wamekadhibisha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, wakiambiwa hawa wanafiq, msifanye uharibifu katika ardhi kwa kufanya maasiya na kwa kumkufuru Allah tabaraka wa taala na kwa kuzuia katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Qalu innama nahnu muslihun, wanasema kwamba sisi ni wenye kutengeneza. Angalia, wakilinganiwa na waumini, wakielekezwa, wakifundishwa, wakiambiwa kwamba msifanye uharibifu katika ardhi, qalu innama nahnu muslihun, wanasema kwamba sisi ni wenye kutengeneza. Hii ni kauli ya almunafiqin na watu waovu, qadiman wa haditha, zamani na sasa hivi. Utakuta wanafanya uharibifu katika ardhi, wanaichafua ardhi, wakikumbushwa, wakitahadharishwa, wakiambiwa kwamba la tusidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi. Qalu innama nahnu muslihun, wanasema kwamba sisi ni wenye kutengeneza. Angalieni sasa hivi kuna watu ambao wanalingania wanaume na wanawake wao wanachanganyika, wanawake watoke bila hijabu ya kisheria, wanawake wafanye mambo ambayo hayaruhusiwi katika dini ya Allah tabaraka wa taala, mpaka wamehamasisha ushoga na machafu mbalimbali. Wakiambiwa kwamba la tusidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi, qalu innama nahnu muslihun, sema kwamba sisi ni wenye kutengeneza. Wa idha nuhu anil ifsadi fil ardi, wakikatazwa kufanya uharibifu katika ardhi, bil kufri, kwa ukafiri, wadhunubi, na madhambi, wa ghairiha, na mengineyo, mfano kuwazuia watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala, kuwazuia watu na kumtii Allah tabaraka wa taala na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiambiwa kwamba msifanye uharibifu katika ardhi kwa ukafiri na madhambi na mengineyo, ankaru, wanakataa, wazaamu, na wanadai, annahum, kwamba wao, hum ashabu salahi, wanadai kwamba wao ni watu wa wema, waliislahi, na ni watu wa kutengeneza. Allah tabaraka wa taala anakanusha yale madai yao. Anasema Allah tabaraka wa taala, ala innahum humul mufsidun, hakika wao ni wenye kufanya uharibifu. Ala, zindukeni. Ala ni harfu tanbih, ni herufi ya kuzindua. Allah tabaraka wa taala anawazindua waumini. Ala innahum humul mufsidun, zindukeni, fahamuni ya kwamba hakika wao ni wenye kuharibu. Walakin la yash'urun, lakini hawajui, lakini hawaelewi. Kwa sababu ya uovu wao, ukafiri wao, hawaelewi kwamba wanaharibu na wanavuruga. Walhaqiqa annahum hum ashabu lifsadi, Uhalisia ni kwamba wao ni watu wenye kuharibu. Walakinnahum la yash'uruna bidhalika, lakini wao hawahisi hilo. Wala yash'uruna anna fi'lahum ainul fasadi, na wala hawajui kwamba kitendo chao ainul fasadi ndio uharibifu wenyewe. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, na wakiambiwa, wa idha qila lahum aminu, wakiambiwa kuweni na iman kama amana an-nas, kama ambavyo wameamini watu, yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, wakiambiwa ya kwamba kweni na iman kama walivyoamini watu, qalu anu'minu kama, wanasema ya kwamba je, tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Yani wanaitakidi kwamba waumini ni wapumbavu, watu wa kheri ni wapumbavu, ni wajinga, ni wenye akili ndogo. Hao ndo wanafiki, yani ni watu ambao wana uadui na waja wa Allah tabaraka wa taala, ni watu ambao wanawabeza waja wa Allah tabaraka wa taala, watu wa kheri, waumini. Wakiambiwa ya kwamba aminu kama amana nnas, kuweni na iman kama ambavyo wameamini watu. Watu hapa wanakusudiwa ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qalu anu'minu kama amana as-sufaha, wanasema je, tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Ala innahum humus sufaha, Allah tabaraka wa taala anasema hakika wao ndio wapumbavu. Walakin la ya'lamun, lakini wao hawajui, yani hawajielewi, hawajitambui. Wa idha umiru bil iman, wakiamrishwa iman, kama amana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajabu ala sabili al-inkar, wanajibu kwa njia ya kukataa, walistihza, na kejeli, biqaulihim, kwa kauli yao, anu'minu ka imani khifafi al-uqul, wakiamrishwa iman kama walivyoamini ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ajabu ala sabili al-inkar, wanajibu kwa njia ya kukataa, walistihza, na kukejeli, biqaulihim, kwa kauli yao, anu'minu ka imani khifafi al-uqul, je, tuamini kama imani ya wenye akili ndogo. Walhaqu annahum humus sufaha, lakini haki ni kwamba wao ndio wenye akili ndogo na wao ndio wapumbavu. Walakinnahum yajhaluna dhalika, lakini wao hawalijui hilo. Kwa hiyo hii ni sifa katika sifa za wanafiki. Sifa yao ni kuwabeza na kuona kwamba waumini wana akili ndogo, wao ndo wana akili nyingi, wao ndo wanajitambua, wao ndo wanajielewa. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba ala innahum humus sufaha, hakika wao ndio wapumbavu, wao ndio wenye akili ndogo, wao ndio hawajielewi. Walakin la ya'lamun, lakini hawajui, hawajitambui. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wakikutana na wale ambao wameamini, qalu amanna, wanasema kwamba sisi tumeamini, sisi ni waumini, sisi ni Waislamu. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini pindi wakijitenga na mashaitani wao. Shayatinihim hapa wanakusudiwa viongozi wao katika ukafiri. Wakikaa na viongozi wao kwenye ukafiri wakajitenga wakawa nao, qalu inna ma'akum, wanawaambia kwamba sisi tuko pamoja na ninyi, sisi ni makafiri kama ninyi, sisi ni kitu kimoja, sisi ni njia moja. Innama nahnu mustahzi'un, Hakika sisi ni wenye kuwakejeli waumini hawa Waislamu tunapowaambia kwamba amanna, lakini uhalisia wa mambo si kwenye ukafiri kama ninyi. Wa idha iltaqau almu'minin, wakikutana na waumini, qalu, wanasema saddaqna bima tu'minuna bihi, tumesadikisha yale ambayo mnaamini. Yaquluna dhalika khawfa min almu'minin, wanasema hayo kwa ajili ya kuogopa waumini. Wa idha nsarafu anil mu'minin, lakini wakiondoka kwa waumini, ila ruasaihim, wakaenda kwa wakubwa wao, munfaridina bihim, wakawa wamejitenga nao, wakawa wamekaa nao. Qalu, wanasema muakidina thabatahum ala mutaba'atihim lahum, wanasema wakithibitisha uimara wao katika kuwafuata wale makafiri na wale viongozi. Inna ma'akum ala tariqatikum, hakika sisi tuko pamoja na ninyi katika njia yenu. Walakinna nuwafiqu almu'minina dhahiran sukhriyatan bihim wastihza'an, walakinna, lakini sisi, nuwafiqu almu'minin, sisi tunawafiki waumini, dhahiran, kwa dhahir, sukhriyatan bihim, kwa ajili ya kuwafanyia kejeli, kwa ajili ya kuwadhihaki, wastihzaan, na kwa ajili ya kuwafanyia shere. Kwa hiyo hawa ndo wanafiki, wakiwa na watu wa kheri, wakiwa na waumini, wanawaambia kwamba wao ni waumini na wao ni watu wa kheri. Wanawaambia kwamba sisi tunaamini yale ambayo mnaamini, lakini wakijitenga na wale makafiri wenzao na wale viongozi wao katika ukafiri na uovu, wanawaambia kwamba inna ma'akum, sisi tuko pamoja na ninyi, innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi ni wenye kuwakejeli hawa waumini hawa Waislamu. Min fawaidi alayat, katika faida za aya, anna man tabaa Allahu ala qulubihim bisababi inadihim wa takdhibihim, hakika wale ambao Allah tabarak wa taala ametia muhuri katika nyoyo zao, bisababi inadihim, kwa sababu ya jeuri yao, wa takdhibihim, na kwa sababu ya kukadhibisha kwao, la tanfa'u ma'ahum alayat, hazinufaishi pamoja na wao aya, wa in adhumat, hata kama zitakuwa ni kubwa, hazinufaishi pamoja nao. Maana yake ni watu ambao wataendelea katika ukafiri, wataendelea katika uovu, hawatomwamini Allah tabaraka wa taala. Hii faida tunaipata katika aya ya 6 na aya 7 aliposema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim aandhartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Kwa hiyo wale ambao Allah tabaraka wa taala amepiga muhuri katika nyoyo zao kwa sababu ya jeuri yao na kukadhibisha kwao, hainufaishi pamoja na wao ayati, aya wa in adhumat, hata kama zitakuwa ni kubwa. Hapa ametaja tu faida moja katika tafsiri ya al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ametaja faida nyingi nzuri. Itakuwa ni jambo zuri kuzitaja hizi faida kisha tuhitimishe darasa yetu kwa leo, na tutakuja kuendelea katika siku ya kesho insha Allahu taala. Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala anasema ya kwamba katika mafunzo ambayo tunayapata katika hizi aya, at-tahaffudhu min almunafiqin, ni kuchukua tahadhari na wanafiq. Faqad qala Allah ta'ala anhum, Allah tabaraka wa ta'ala amesema kuhusiana na wanafiq, yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamuhadaa Allah tabaraka wa ta'ala na wale walioamini, wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, na hawazihadai isipokuwa nafsi zao na hawatambui. Kwa hiyo Allah tabaraka wa ta'ala hapa Anawahimiza waumini kuchukua tahadhari na wanafiki. Li'annahu idha qila laka fulanun yakhda, kwa sababu ukiambiwa kwamba fulani anahada, fa innaka tazdadu tahaffudan minhu, hakika wewe utazidisha kuchukua tahadhari naye. Wa annahu yanbaghi lilmu'min an yakuna yaqidan hadhira, mu'min anatakiwa awe macho na achukue tahadhari. Fala yankhadi'u bimithli haula, asihadaike na watu kama hawa. Faida nyingine anasema anna al-insana idha lam yakun lahu iqbalun ala al-haqqi, mtu ambaye hatoielekea haki, wa kana qalbuhu marida, na moyo wake ukawa na maradhi, fa innahu yuaqabu biziyadati almarad, hakika ataadhibiwa kwa kuzidishiwa maradhi. Liqaulihi ta'ala fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, katika nyoyo zao kuna maradhi, fazadahumullahu marada, Allah tabaraka wa taala akawazidishia maradhi. Kwa hiyo yule ambaye haielekei haki na moyo wake ukawa na maradhi, anaadhibiwa kwa kuzidishiwa maradhi. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, katika nafsi zao, katika nyoyo zao kuna maradhi, Allah tabaraka wa taala akawazidishia maradhi. Faida nyingine, anna asbaba idlali llahi alabda hiya min alabdi, sababu za Allah tabaraka wa taala kumpoteza mja zinatokana na mja mwenyewe. Yani sababu za Allah tabaraka wa taala kumpoteza mtu zinatokana na mtu mwenyewe. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, katika nyoyo zao kuna maradhi, Allah tabaraka wa taala akawazidishia maradhi. Kwa hiyo sababu za Allah tabaraka wa taala kumpoteza mtu zinatokana na mtu mwenyewe. Ana maradhi katika moyo wake, Allah tabaraka wa taala akamzidishia maradhi. Falamma azaghu azagha Allahu qulubahum, Allah anasema walipopotea, walipopinda, Allah tabaraka wa taala akapindisha zile nyoyo zao. Faida nyingine, anna min a'dhami albalwa, katika balaa kubwa, an yuzayyana lilinsani alfasad, katika balaa kubwa ni mtu kupambiwa uovu, hatta yara annahu islah, mpaka mtu akawa anaona kwamba huko ni kutengeneza. Hii ni katika balaa kubwa. Liqaulihim, kwa kauli yao, innama nahnu muslihun, wanafiki wanasema kwamba sisi ni wenye kutengeneza. Kwa hiyo katika balaa kubwa ni mtu kupambiwa uovu mpaka akawa anaona kwamba anatengeneza. Faida nyingine anasema rahimahullahu ta'ala, annahu laysa kullu man idda'a shay'an yusaddaqu fi da'wa, sio kila mwenye kudai jambo anasadikishwa kwenye madai yake. Liannahum qalu, kwamba kwa sababu wao wamesema, innama nahnu muslihun, hakika sisi ni wenye kutengeneza. Wamedai hivyo, haya ndo madai yao. Faqala Allahu ta'ala, akasema Allah tabaraka wa ta'ala, ala innahum humul mufsidun, hakika wao ndo waharibuji, wao ndo wenye kuharibu. Walaysa kullu ma zayyanathu an-nafsu yakunu hasana, na sio kila jambo ambalo limepambwa na nafsi linakuwa ni zuri. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Sio kila jambo ambalo linapambwa na nafsi inakuwa ni zuri. Nafsi inaweza ikapamba kitu na kitu ni kibaya, ni katika kumwasi Allah tabaraka wa taala na ni katika kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine anasema rahimahullah taala, al-amalu sayyi qad yu'mi al-basira, matendo mabaya yanasababisha mtu akose uoni. Fala yash'uru al-insanu bil umuri adh-dhahira, mtu hahisi mambo ya wazi. Yani matendo mabaya yanamfanya mtu haoni.
Yanamfanya mtu haoni, yanamfanya mtu anakuwa ni kipofu, hahisi yale mambo ya wazi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, wama yash'urun, na wala hawahisi chochote. Faida nyingine anasema rahimahullah ta'ala, an yudhkara almad'uwi man istajaba minan nasi lilhaqi. Katika faida ambazo tunapata katika hizi aya ni kumtajia yule ambaye analinganiwa wale ambao wameikubali haki, liyakuna dhalika mushajji'an lahu ala qabulihi, ili hili jambo limuhamasisha yeye kuikubali haki. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala, aminu kama amana nnas, kuweni na imani kama ambavyo wameamini watu. Kwa hiyo unapomlingania mtu haki, unapomwelekeza mtu haki, katika njia za kumhamasisha kuikubali haki na kuipokea haki ni kumtajia wale watu ambao wameikubali haki, kwamba kuna fulani na fulani wamekubali haki. Hili jambo linamhamasisha na yeye kuikubali haki. Mfano, labda unamwelekeza mtoto, mnamwambia kwamba jitahidi katika kuswali, kusimamisha ibada, kumwabudu Allah tabaraka wa taala kama alivyokuwa fulani, kama anavyofanya fulani katika rafiki zako, katika vijana ambao unalingana nao katika umri. Hili jambo linamhamasisha yeye kujipamba na ibada na kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kuikubali haki vile vile. Angalia, wanafiki walikuwa wanaambiwa kwamba aminu kama amana nnas, kuweni na imani kama walivyoamini watu. Lakini wao kwa upumbavu wao, kwa akili zao ndogo, wakawa wanasema kwamba hivi tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Allah tabaraka wa taala akasema, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun, wao ndio wapumbavu lakini ni watu ambao hawajitambui, ni watu ambao hawajielewi. Kwa hiyo tuishie hapa kwa darasa ya leo, tutakuja kuendelea kesho. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.